Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Leo ni siku ya 7.
Ya 7.
Nimeanza Alhamisi, ndio?
Leo lini? Leo ya 8.
Ya 8.
Eh.
Okay.
Kwa leo si Alhamisi? Ya 8.
Ya 8. Nimeanza Alhamisi
Tatizo hili lilianza mwaka gani?
2004.
Na 4. Kilitokea nini mpaka ukaenda kupima?
Nilikuwa napata homa za mara kwa mara, alafu pia nikawa kuna baadhi ya vipele vilikuwa vinanitoka, na pia nilipata kifua.
Na kifua.
Nilivyoenda kupima ndo nikapewa majibu.
Na ulikuwa unahudhuria kliniki?
Nilikuwa nahudhuria kwa kipindi cha mwanzo, nilikuwa nahudhuria kliniki kipindi kile dawa zilikuwa hamna. Nilikuja kuacha kwenda kliniki baada ya kuwa dawa zilivyoingia. Manake mwanzo alini college kama nikitumia dawa zile ni sumu tu na uwezo wa kuishi bila kutumia dawa. Dawa zilivyoingia zikawa tena zipo, ikawa tena wanalazimisha kutumia dawa. Na mimi ilikuwa college ya mara ya kwanza ndo nilikuwa imenipa matumaini hayo kama naishi kwa nani hiyo. Kwa hiyo ikawa imenivunja moyo kwenda kliniki. Kliniki nimeacha kuhudhuria ile kamili naona mwaka 2014.
Hadi sasa taarifa ya ugonjwa wako una miaka mingapi ndani ya damu yako? Yaani mwili wako, yaani mwenyewe kujiamini, mimi ni mgonjwa wa tatizo fulani kwa muda kadhaa.
Toka 2014, no, 2004 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Inaweza kufika 2004, 2010, miaka 6, 16, 18 sasa.
Miaka 18.
Unajua grupu lako la damu?
Hapana.
Nakuuliza swali la mwisho. Tofauti ya ulipokula dawa mwili wako umeusikiaje yani?
Nilipokula
Yaani tokea uanze kupata hizi dawa ambazo umepewa na Msigwa, mwili wako yani ukikaa mwenyewe binafsi unausikia vipi?
mwili wangu umekuwa mwepesi, na kingine ambacho nimeona kiko tofauti, macho yangu alikuwa amekosa, yani alikuwa amekosa rangi. Ila imerudi rangi yake ile asili. Yani kwa nikiangalia macho ni kama mtu ambaye hayupo. Macho alikuwa amechoka. Yaliingia weusi, wekundu, sio wekundu, alikuwa hayana hali ambayo yalikuwepo mwanzo. Lakini nimeona macho yangu pia yametakata.
Okay.
Na uchovu, nilikuwa nikilala napata uchovu pia, sasa hivi nikiamka nakuwa niko strong.
Una swali lolote la kuniuliza?
Sijui hata nikuulize vipi kwa sasa hivi nahisi sina swali. Mama yangu nalo swali.
Hapa naweza nikuuliza tu. Kwa hii dawa anaitumia inatibu HIV tu peke yake au na maambukizi mengine?
Swali zuri. Hii dawa bwana, magonjwa ni mengi kwa kweli tunayoyaona yanapata ufumbuzi. Katika mataifa ya Kiarabu wanaitumia sana kwa ajili ya kansa ya koo, kansa ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Nasikia tu bwana nilikuwa na tatizo hili limeondoka. Lakini hasa mimi nilivyoitengeneza, nilitengeneza kwa vitu viwili muhimu ambavyo nilikuwa vinaona vinasumbua sana. Niliseti kwenye HIV na kansa. Lakini tumeona magonjwa mengi sana kuliko yale ambayo
Imekusudiwa.
tuliokusudia.
Ndio.
Alafu inasafisha damu haraka sana. Kwa mfano chungulia hichi kipimo. Waambie kuna mtu asinigongee.
Kuna mtu
Kuna siku 8 ambayo umesema ametumia, yuko wiki.
Mm.
Ni kama vile maambukizi amepata leo au wiki. Kwa yuko nasar kwa mujibu wa kipimo ambacho tumepima. Kwa hiyo ndio maana nimwambia andike herufi ya kwanza alafu namba 1, tutapima tena baada ya siku 7 zingine zinazokuja.
Zinazofuata hizo.
Mm.
Tutakuwa na kumbukumbu ya hii na hicho kinachokuja.
Mm.
Tutaona tofauti iko vipi. Kwa mimi naamini kwa wiki 2 tunaweza tukaenda kwenye matarajio sasa ya kusubiri miezi miwili mitatu tunamalizana na biashara hii. Kwa hiyo tuombe Mungu tu atufikishe hiyo siku ya
Mm.
Amen.
Amin rabbil alamin.
Kuna dawa dozi ile itafika muda huo.
Tutaangalia basi tunavyoingia, tunapoenda.
tutaangalia, tusubiri.
Mstari umefifia manake sio, unaelewa?
Na unaonekana wazi, ndio maana nimeweka na taa ili nione. Sima.
Alafu kuna nini ile dawa ile ya kunywa mara tatu. Kile kikombe na kimoja na nusu kinachobaki natakiwa ukinywe.
Sema kile mambo mengine.
Mm?
Subiri kwanza nitakumaliza.
Alhamdulillah.
Moyo wako utarudi tu kama zamani inshallah.
Mm?
Afya itarudi kama zamani inshallah.
Tunachomwomba na ndio tunamtegemea.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunakwenda kwenye madokta wengine wale. Mimi nilikuwa nakuwa napewaga, lakini nilikuwa moyo wangu unakataa tofauti na kwako wewe.
Kwa nini?
Hivyo tu. Yaani Mungu mimi aliniondoshea wasiwasi kwako wewe kabla hata sijaja.
Utulivu wa nafsi unapotumia kitu tofauti.
Japo nilikuuliza maswali kidogo, niliuliza maswali lakini sikuwa na wasiwasi na wewe kabisa. Nilikuwa najua kabisa nina confidence kwa sababu nishai kusikiaga siku moja nahojiwa, nilikuwa nakufuatilia fuatilia kipindi cha nyuma hicho.
Na kesho nitakuwa ITV.
Kuna radio moja ulikuwa unahojiwa, sijui radio
Kesho
Kwenye saa 3.
gani sijui ile.
mm.
Sijui anataka nini, sijui ile siku hizo.
Na ugonjwa huu kama unaweka vipimo wazi, hakuna namna ya kulumbana na mtu, kwa sababu si mnapima mnaona wana.
Mm. Ndio.
Lakini kama hamtumii uadilifu huwezi kufika mbali, kwa sababu uongo huwa hauna baraka yoyote.
Uongo na kwa
Baraka.
Na mnakaa wapi?
Sisi tunakaa Mbondole.
Monduli ndo wapi?
Iko unapita Mbande, Msongola, alafu ndo unakuwa kama unaenda Mvuti.
Eh, mbali sana. Do. Basi mimi niwaruhusu.